Sasa mwandishi wa habari, baada ya wananchi kukaa mkutano ule na kuona kwamba sasa hakuna kinachoendelea, sasa hivi wananchi wanaanza kufikiria mawazo makubwa zaidi, wanaanza kufikiria jambo lao hili kulipeleka mahakamani, lakini pia isitoshe kwa sababu serikali yetu ni serikali sikivu chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuombe kilio chetu hiki kimufikie kwenye ofisi yake. Wapiga kura wake zaidi ya 300 wamo wanahangaika, wengine walitegemea hili bonde kuzalisha, lakini uzalishaji wenyewe haupo mpaka sasa hivi. Watu wanaogopa kuzalisha chochote kwa sababu tayari washaambiwa kama ni eneo la mradi. Sasa nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja ikawa imezimwa hoja yetu hii. Sasa tuna kila sababu sasa ya kuamsha hoja hii, tukamwandikia Mheshimiwa Waziri Mkuu hili jambo akalijua, ili pengine tuone kama tunaweza kupata msaada kwa nchi yetu. Kwa majina yangu naitwa Abeli Reuben Kazuzi, ni mkazi wa kijiji cha Chivu, kata ya Ntobeye. Hapa tulikosimama ni katika eneo la kijiji cha Kigina kwa sasa, lakini ninachotaka kusemea ni habari za uathirika wa mradi wa umeme Rusumo ambao uliathiri mazao ya wananchi katika maeneo ya kijiji cha Chivu kipindi hicho na kijiji cha Runzenze, kijiji cha Kirusha na kijiji cha Kasange. 2011 tathmini ilikuja kafanyika kwa watu kutoka serikalini, wakaja kufanya tathmini kwamba eneo hili wakati wa mradi litaathiriwa kwa wananchi walioko katika maeneo hayo. Mwaka 2012 wakarudi tena kutathmini kwa mara nyingine kuonesha kwamba sasa kule ile sehemu walikosimika miti kipindi kile cha mwanzoni kwamba sasa maji yatavimba kupita pale. Kipindi kile cha mwanzoni ilikuwa wameweka alama nyeupe kwenye ile miti iliyokuwa imesimikwa. Lakini baada ya pale ilisimikwa miti mingine ambayo iliwekewa alama nyekundu. Baada ya kipindi hicho, baada ya kufanya tathmini hiyo, walikuwa wakitoa valuation za namna hii ambazo kwa sehemu kubwa ya wananchi katika maeneo haya yaliyoathiriwa valuation hizi wanazo. Ilipofika mwaka 2018 maji sasa yakawa yamevimba kutoka eneo la mto Kagera na tayari mazao ya wananchi yakawa yameathiriwa katika maeneo yao ya vijiji hivi nilivyovitaja. Mwaka 2021 baada ya kupata habari kwamba sasa wananchi wanaendelea kuweka manunguniko na maneno mengi, Mheshimiwa Diwani alionana na DC mwaka 2021 hiyo ili pengine kuweza kuzungumzia hili swala hasa kupitia ofisi za NELSAP. Walikuja watu kutoka NELSAP wakaja na Mheshimiwa Diwani, lakini pia na afisa ugani Bwana Jasiki Mkabebo. Sasa kipindi kile walikuja kwa agizo kwamba sasa waje waone na wananchi, wasikie wananchi wanasema kitu cha namna gani. Ni kweli waathiriwa walialikwa kuja kukutana na watu hao kutoka NELSAP. Baada ya maelezo ya wananchi kutoka kwa wananchi kwenda kwa NELSAP. NELSAP wakasema sasa hapa kuna sababu ya kuunda kamati ya ufuatiliaji. Kamati ile iliundwa ya wajumbe wanane, kamati ya ufuatiliaji. Miongoni mwa wale wajumbe waliokuwa kamati ya ufuatiliaji ni pamoja na mimi ambaye nilikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Baada ya pale tulikubaliana sasa na kamati, tukakaa kikao tena kingine kwa ajili ya kuandika barua za malalamiko kulalamikia hili swala. Tukaenda mbali zaidi, tukaandikia ofisi ya mkuu wa wilaya ili aweze kutusaidia. Na pale ofisi ya mkuu wa wilaya tulimwandikia baada ya kusikia amewasaidia na watu wa Rusumo. Sasa tukamwandikia barua ile, tukatoa nakala kwa afisa usalama wa taifa pale wilayani, tukatoa nakala kwa ofisi ya TAKUKURU, tukatoa nakala kwa NELSAP wenyewe. Na zile nakala tulizozipeleka ilikuwa tuna dispatch. Ofisi ya mkuu wa wilaya barua ile tulipeleka tarehe 21 mwezi wa 4 2022, na barua ya ofisi ya TAKUKURU ni yenyewe tulipeleka hiyo tarehe 21 kwa sababu ni ofisi ambazo ziko karibu, tuzipeleka zote tarehe 21. Lakini pia ofisi ya usalama wa taifa DCO na yenyewe tulipeleka tarehe 21 hiyo mwaka 2022. Lakini bado hatukuishia hapo, siku hiyo hiyo tukajipakia kwenye usafiri tukaenda mpaka Rusumo, ofisi ya NELSAP wenyewe. Baada ya kufika pale Rusumo, ile barua tulivyokwenda kuikabidhi kwenye ofisi, ile ofisi kimsingi wakataa kuikataa. Baada ya kutaka kuikataa, yule mama aliyekuwa kwenye ofisi ile alilazimika kumpigia simu afisa tawala wilayani. Baada ya kumpigia simu afisa tawala wilayani, akamwelezea kama ni watu wa Kigina, akasema basi kama ni malalamiko mapya basi pokeeni hiyo barua yao, pengine tutalifuatia tutaona kitu gani kinaweza kufanyika. Baada ya kupokea zile barua, sasa tukaja tukakaa tukatulia, tukasema sasa ngoja tusubiri tuone ni hatua gani itakayofuata. Baada ya pale hatukuona chochote kinachoendelea. Mtu wa ng'ambo hapa Burambira apewe fidia, bado wang'ambo yake hapa Shaka, kijiji cha Runzenze, Shaka inayokuja mwambao wote huu. Nafikiri mheshimiwa mwandishi wa habari unaangalia ziwa mto Kagera wenyewe ndio hapa hapa ng'ambo hii unaonekana kabisa, ambao ulalo wako unakwenda mpaka hivi, na ukifuatilia mlalo wote wa usawa huu wa mto Kagera utaona kwamba sasa ni maeneo ya watu yaliyoathiriwa, na vipimo vile vinaonyesha kabisa kwamba sasa maji yatafika maeneo haya. Sasa mapema tu juzi tarehe 6 na tarehe 7 ndio watu kutoka ofisi ya NELSAP walikuja kufanya mkutano na wananchi katika eneo la Chivu na eneo la Kigina, ambapo Kigina ndio inaunganisha na watu wa Runzenze. Walivyokuja kwenye ule mkutano, kimsingi walichokizungumza ni kitu ambacho hakikuingia kwenye akili ya mwananchi, kwamba kipindi kile tathmini iliyofanyika haikuwa halali, kwamba walifika mahali wakabadilisha ujenzi, kwamba ule ujenzi wa kipindi kile uliofanyia tathmini ya kipindi kile kama maji yataathiri maeneo ya wananchi, kwamba ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga bwawa, lakini kwamba eti baada ya pale ilionekana kwamba eti eneo litakaloathiriwa ni kubwa, sasa kwamba eti wakabadilisha muundo wa ujenzi, lakini wakakiri kwamba mwaka 2017 ujenzi ulianza kujengwa, lakini kwamba eti na mvua zilikuwa zikinyesha. 2018 maji kwamba ndio kipindi hicho maji yalionekana. Sasa kitu ambacho wanajiuliza, kama 2018, 2017 unaanza ujenzi, 2018 maji yakajitokeza, na wakazi hao unaoongea nao katika eneo hili ni wakazi ambao wamekaa zaidi ya miaka 50, zaidi ya miaka 60, na wanachosema ni kwamba tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi hakuna maji ambayo yalikuwa yameshawahi kutokea kuvimba mpaka kuathiri mazao ya watu kiasi chote hiki. Unapozungumza kwamba mvua zilikuwa nyingi, hakuna kipindi kilichonyesha mvua nyingi ya El Nino kama mwaka 2000, mwaka 99. Mvua zilinyesha mwaka 99, mvua nyingi sana za El Nino, lakini hakuna mazao yaliyoathirika kufikia hatua hii inavyoonekana. Kiasi kwamba ndugu mwandishi wa habari, ukifika kule ukaonyeshwa eneo ambako maji baada ya kuwa yamevimba amefikia sehemu gani. Nikisimama hivi mimi nikanyosha na mkono wangu, utakuta maji yalikuwa na yamevimba mpaka zaidi ya kuzidi mkono wangu, hata nikionyesha nimesimama hivi. Sasa ndugu mwandishi wa habari, sasa kitu ambacho mpaka sasa hivi wananchi wanajiuliza, wao ni Watanzania wa sehemu gani ambao hawawezi wakafikiriwa? Mambo yao wameshapeleka mpaka ofisi ya DC, wameshapeleka mpaka ofisi za TAKUKURU, wameshapeleka mambo yao mpaka ofisi ya usalama wa taifa, wameshapeleka mambo yao mpaka ofisi za NESAP wenyewe wanaosema kama ni wasimamizi wa miradi. Lakini cha kutangaza juzi wanakuja hiyo tarehe 6 na tarehe 7 wanakuja wanasema kwamba eti wanaomba samahani, valuation zile zilisha expire hazina kazi, ambapo wananchi walitaka kujua sasa kama zile valuation zile expire hazina kazi, je, kipindi kile inafanyika ile tathmini, kwa nini hamkurudi kipindi kile kuonesha kwamba sasa maji hayawezi kaathiri wananchi, ili pengine zile valuation zifutwe na valuation zingine au maandishi mengine ya kufuta, kwa sababu taratibu za maandishi hufutwa na maandishi mengine, kauli hufutwa na kauli nyingine. Sasa kipindi hichi mbona mkufanya hivyo? Akasema hilo ndio tunaliombea samahani kwamba tulilisahau, lakini kwa sasa hivi ndio tumekuja tuambie kwamba sasa hakuna madai yaliyopo na wala hakuna fedha iliyopo. Akasema lakini na sisi hoja yetu tunaipeleka serikalini. Serikali wakisema kwamba wanaweza wakalipa, basi tutalipa, lakini serikali kama wakisema kwamba hawezi wakalipa, basi sisi hatutakuwa tayari kulipa. Akasema sasa ngoja tuendelee kuona kile kitakachofanyika. Sasa mwandishi wa habari, baada ya wananchi kukaa mkutano ule na kuona kwamba sasa hakuna kinachoendelea, sasa hivi wananchi wanaanza kufikiria mawazo makubwa zaidi. Wanaanza kufikiria jambo lao hili kulipeleka mahakamani, lakini pia isitoshe kwa sababu serikali yetu ni serikali sikivu chini ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, tuombe kilio chetu hiki kimufikie kwenye ofisi yake. Wapiga kura wake zaidi ya 300 wamo wanahangaika, wengine walitegemea hili bonde kuzalisha, lakini uzalishaji wenyewe haupo mpaka sasa hivi. Watu wanaogopa kuzalisha chochote kwa sababu tayari washaambiwa kama ni eneo la mradi. Sasa nakumbuka Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja ikawa imezimwa hoja yetu hii. Sasa tuna kila sababu sasa ya kuamsha hoja hii, tukamwandikia Mheshimiwa Waziri Mkuu hili jambo akalijua, ili pengine tuone kama tunaweza kupata msaada kwa nchi yetu. Hatuwezi tukakaa sasa, maana yake tunaonekana kama sasa wananchi tunakaa kama wakimbizi wakati ni kwenye nchi yetu. Sasa haki yetu iko wapi? Kama mtu anaweza akalipa Warunzenze hapo, wa Burambira hapo kijiji cha Ntobe, kata ni moja, bonde ni moja, mazingira ni mamoja, yanafanana.
Ambapo baada ya kuwa wamefanya mkutano huu, wananchi waliinuka kwa nguvu moja, wakasema sasa tusiandikie mate, tusikie kwenye mkutano huu, basi tuinuke tuende kwenye hilo bonde ili mtuoneshe sasa mlima ambao mliweka kuzuia maji yasiathiri eneo letu hili, yakaathiri eneo la Burambira ambalo sasa ni sawa na pua na mdomo. Jirani yako ameathiriwa, wewe ambaye mnajiranika haujaathiriwa, na hakuna kizuizi chochote kinachoweza kuzuia pale maji. Wale watu hawakutaka kuinuka kwenda kuonesha kuangalia hilo eneo. Kwa hiyo nafikiri, ndugu mwandishi wa habari, ni kweli kabisa hoja ya msingi ambayo mpaka sasa hivi tunafikiria ni sasa kusogea mbele zaidi.